Mwenyekiti wa mtaa tutatakiwa tumchague. Kwa hiyo mwananchi anayejiona kwamba ana sifa basi ajitokeze kugombea nafasi ya mwenyekiti wa mtaa. Lakini pia kuna nafasi ya ujumbe wa kamati ya kila mtaa, naye kila mwananchi mwenye sifa anayejiona na sifa na tunamtambua na tumshawishi pia, au naye ajitokeze tu akagombea hiyo nafasi. Sifa hizo ni kama zilivyoainishwa katika kifungu cha 15 cha kanuni tajwa. Nazo ni hizi: moja, awe raia wa Tanzania. Sifa ya kuwa mgombea wa nafasi hizo nilizotaja, nafasi ya mwenyekiti wa mtaa, nafasi ya ujumbe wa kamati ya mtaa. Moja, awe na sifa ya kuwa ni raia wa Tanzania. Pili, awe ana umri wa miaka 21 au zaidi. Tatu, awe ana uwezo wa kusoma na kuandika Kiswahili au Kiingereza. Nne, awe ana shughuli halali ya kumwezesha kuishi. Tano, awe ni mkazi wa eneo la mtaa husika anakotaka kugombea ile nafasi ya uongozi, awe yeye ni mkazi wa lile eneo au mtaa husika. Sifa nyingine ni kwamba awe ni mwanachama wa chama cha siasa chenye usajili wa kudumu na awe amedhaminiwa na hicho chama, kwamba anadhaminiwa na akagombea hiyo nafasi. Sifa nyingine ni kwamba awe hajawahi kupatikana na hatia au hatia kwa kosa lolote la utovu wa uaminifu katika kipindi cha miaka 5 kabla ya tarehe ya uchaguzi. Na mwisho, awe hana ugonjwa wa akili uliothibitishwa na daktari anayetambulika na serikali au bodi ya utabibu. Ndugu zangu, hao wenye sifa ya kugombea wafanye nini ili wagombee? Ni kwamba kutakuwa na fomu za kugombea hizo nafasi. Fomu za maombi ya kugombea wenyekiti wa mtaa au ujumbe wa kamati ya mtaa zitachukuliwa na kurejeshwa kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi kwa kila mtaa kwenye ofisi ya mtaa ambayo inajulikana kama ofisi ya mtendaji wa mtaa. Zoezi hilo litafanyika kuanzia tarehe 29 mwezi wa 10 hadi tarehe 4 mwezi wa 11, siku 7. Kuanzia tarehe 29 mwezi wa 10 2019 hadi tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 2019. Na ofisi hizo zitafunguliwa kuanzia saa 1:30 hadi saa 10:30 jioni. Saa 1:30 asubuhi hadi saa 10 jioni. Kwa hiyo tutoe rai wenye sifa wakachukue zile fomu wazipeleke kwa viongozi wao wa vyama ili wapate uthibitisho na udhamini, alafu wazirejeshe ifikapo tarehe 4 wawe wamezirejesha.
Tufanye jambo lililo jema kwa maendeleo ya nchi yetu na sio kwa kuharibu vilivyopo eti kwa sababu ni siku ya uchaguzi. Inakuwa inapendeza sana. Kwa hiyo kama mlivyoelekezwa, wala huwa haipendezi kwenda unajiandikisha pale, unatoroka kwenda unajiandikisha huku. Tunashindwa kuelewa una maana gani kuanzia mwanzo tu. Maana kwamba wewe unakuwa umezamiria kufikiria vitu vya baadaye, labda kufanya vurugu. Kama ni kweli kwamba wewe umezamiria kujiandikisha na unajiandikisha kwa kufata utaratibu, kituo chako umepanga ni hiki na ni mkazi wa kitongoji hiki, ni mkazi wa mtaa huu, kwa nini ufikirie kwenda kujiandikisha kwenye mtaa mwingine? Na unakuwa unamaanisha nini? Ndio wale sasa siku ile ya uchaguzi anaambia huyu sio wa mtaa wangu, anasema na mimi nilijiandikisha hapa. Huende kawa siku unavyoenda kujiandikisha, mwandikishaji hakuwa makini. Umeshapiga kura huko ulikotoka, unang'ang'ania upige kura na huku. Ukiambiwa sio mkazi wa mtaa huu, unasema mbona nilijiandikisha, kwa nini mliniandikisha? Kwanza kwa nini wewe uliamua kutengeneza uhalifu wa aina hiyo ambao si sawa? Kwa hiyo tuwaelekeze wananchi wetu tangu tunavyoanza kujiandikisha mpaka siku ya kupiga kura, tuhakikishe kwamba tunalinda amani ya jiji letu na nchi yetu kwa ujumla, kwa sababu ndio uzalendo wenyewe. Hakuna mtu atakayeondoka kuja kutulindia amani ya Tanzania isipokuwa ni sisi wa Tanzania wenyewe, na mojawapo ni sisi ambao tuko hapa, ambao tuna watu kule tumewaacha, ndio maana tumekuja kuwawakilisha hapa. Tunawakilisha hapa kwa sababu kwamba tutakavyokwenda kule, unapokuwa unawaambia na wao waelewe kwamba tulikuwa tunazungumzia kama wadau wa uchaguzi ni haya, haya na haya. Baada ya kusema hayo, mimi niwaombe tena kwa kurudia, tuhakikishe kwamba tunasimamia na kuwahimiza wananchi wetu wajiandikishe kwa uhuru, kwa amani, na wahakikishe kwamba wanasimamia kupiga kura vizuri na bila Tengeneza vyanzo vyote vya vurugu. Na sisi wenyewe ambao ndio viongozi wa vyama vya siasa tuwaambie ukweli, tusiwachanganye wananchi, tusiwachonganishe wakabaki wanagombana, wakati hii jiji ni lile lile na halitahama, litabaki kuwa lile lile.
Nipongeze kwa kikao, japo ni wajibu wa msingi wa tume kukutana na wadau kila tunapoelekea kwenye uchaguzi, na lengo ni kutoka na msimamo wa pamoja kuelekea uchaguzi husika. Kikao hiki kinakuwa kizuri sana kila tunapoanza hatua za kuelekea kwenye uchaguzi. Vikao vya namna hii vinakuwa ni vizuri na kila mmoja anatoka na tabasamu hapa. Lakini tunapozidi kusonga mbele kufikia hitimisho la uchaguzi, kila mmoja anakuwa adui wa mwenzie kwa sababu ya watu wa tume kukosa uaminifu na kukubali kuendeshwa, kitu ambacho kinapelekea kuchagiza uvunjifu wa amani. Nizungumze pia kwenye eneo la jeshi la polisi. Amezungumza rafiki yangu, kaka yangu Chacha. Nampongeza kwa mazungumzo yake na muonekano wake wa kikondoo kweli. Lakini je, yale tunayoyanena tunayaishi? Biblia katika Mithali 6:2 inasema, basi umefungwa kwa maneno yako ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Natoa mfano kwenye uchaguzi mdogo wa kata tatu. Tulizungumza hapa, tulikaa hapa, tukapeana mambo kadha wa kadha kwenye kikao kama hiki. Lakini tulipofika siku mbili tatu kabla ya kupiga kura, kulikuwa kunaibuka mambo ya ajabu sana. Polisi wanashiriki kuvuruga uchaguzi, polisi wanashiriki kubeba masanduku, utafikiri na wao ni mawakala. Polisi wanashiriki kubandika matokeo, utafikiri nao ni maafisa wa tume. Hiki kitu sio kizuri kwa ustawi wa amani ya taifa letu tunalolihubiri kila siku na kusema tunalipenda.
Sisi kama Chama cha Mapinduzi tunaiamini serikali kwa maana ya kwamba ndicho chombo kinachosimamia shughuli zote na amani hii ambayo inafanya nini, inaendelea. Na ndio maana nimetanguliza kusema utamjuaje mtu aliyeokoka si matendo. Kwa hiyo tunaahidi kama Chama cha Mapinduzi tunapokea taarifa hii na tunaenda kujiandaa kwa ajili ya uchaguzi. Sisi tupo kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya uchaguzi na tuko tayari kwa ajili ya uchaguzi. Ombi langu kwa viongozi wa vyama vya siasa, basi kama vile vile ambavyo kauli zimekuwepo hapa, basi yanaonenwa hapa madhabahuni basi yanenwe mpaka wapi? Mpaka huko nje, kwa sababu siwafundishi, lakini ni ukweli kwamba Mbeya ni yetu. Tunapohamasisha watu kufanya vurugu, tunaiumiza Mbeya na tunaumiza wana Mbeya, na kwamba kuna maisha baada ya uchaguzi. Sasa ikiwa baada ya uchaguzi ni kuanza kujenga upya mabarabara, ni kuanza kujenga upya mashule na kadhalika, basi tutakuwa tunarudi nyuma. Kwa niseme kwamba kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tunaishukuru tume hii ya uchaguzi ambayo iko hapa, na sisi tunaamini hatutashangaa kumuona polisi akibeba boksi au namna gani. Kwa nini? Kwa sababu hata hapa ndani basi kulitakiwa kusiwepo na nani na polisi wala kitu. Vitu hivi vinashirikishwa, ni kamati nzima ambayo inashughulika na jukumu zima la